Naomba nitumie fursa hii kuutaarifu umma wa Tanzania kuhusu ujio wa ndege mpya ya abiria ya aina ya Boeing B737-9 Max pamoja na uzinduzi wa ndege mbili ndogo za mafunzo ya aina ya Cessna 172S. Hafla ya mapokezi na uzinduzi wa ndege hizo utafanyika katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu, yaani kesho. Ndugu wanahabari, itakumbukwa kuwa mwaka 2016 serikali ilichukua hatua za kuifufua kampuni yetu ya ndege Tanzania ATCL kwa kuanza kuinunulia ndege na kufanya mabadiliko ya menejimenti na bodi ya wakurugenzi. Hadi Septemba mwaka huu, kampuni yetu ya ndege ATCL imeshapokea ndege mpya 12 ambazo zimenunuliwa na serikali. Ndege hizo ni kama ifuatavyo: ndege mbili kubwa aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 262 kila moja. Ndege nne za masafa ya kati ya aina Airbus A220-300 ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 132 kwa kila ndege moja. Ndege tano za masafa mafupi aina ya Dash 8Q400 ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja, na ndege kubwa ya mizigo aina ya Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54 za mizigo. Ndugu wanahabari, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuhakikisha kuwa kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL inatoa huduma zenye kuhimili ushindani kwa kuanzisha safari za moja kwa moja kwenda kwenye masoko ya kikanda na kimataifa. Mwezi Julai mwaka 2021, serikali iliingia mikataba na kampuni ya Boeing ya Marekani ya ununuzi wa ndege nne mpya zenye teknolojia ya kisasa. Ndege hizo ni kama ifuatavyo: ndege mbili za abiria za masafa ya kati aina ya Boeing 737-9 Max yenye uwezo wa kubeba abiria 181 kila moja, kwa vile kuna ndege mbili aina hizo. Ndege moja ya abiria ya masafa marefu ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 na ndege moja kubwa ya mizigo aina ya Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54. Ndege ya mizigo ya aina Boeing 767-300F tayari ilishawasili nchini na inaendelea kutoa huduma zake hapa nchini na maeneo mengine. Na ndege moja ya masafa ya kati aina ya Boeing 737-9 Max, uundaji wake au utengenezaji wake umekamilika na inatarajiwa kuwasili nchini kesho. Ndege nyingine mbili zinaendelea kuundwa ambapo zinatarajiwa kuwasili nchini mwezi Disemba mwaka huu na mwezi Machi mwakani. Ndugu wanahabari, ndege ya abiria masafa ya kati ya Boeing 737-9 Max ambayo tunategemea kuipokea kesho ni ndege ya kisasa kama nilivyosema, ina uwezo wa kubeba abiria 181 katika madaraja mawili. Daraja la kawaida yani economy class ambayo itachukua abiria 165 Na daraja la kibiashara yani business class ambayo itachukua abiria 16. Pia ina uwezo wa kubeba mzigo wa tani 6 na kuruka wastani wa masaa 8 bila kutua. Ndugu wanahabari, kuwasili kwa ndege hiyo kutaifanya shirika letu la ndege la Air Tanzania kuwa na ndege 13 mpya zilizonunuliwa kutoka na utekelezaji wa mpango wa mkakati wa serikali ulioanza kutekelezwa kuanzia mwaka 2016 na ndege moja ya masafa ya kati aina ya Dash Q300 iliyonunuliwa na serikali ya awamu ya 4 mwaka 2018 na hivyo kuifanya shirika letu la ndege sasa kuwa na ndege 14. Ndugu wanahabari, kwa sasa Air Tanzania inahudumia vituo vya ndani 14 ambavyo ni Mwanza, Bukoba, Songea, Zanzibar, Katavi, Dar es Salaam, Iringa, Geita, Kigoma, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Mbeya na Tabora. Aidha, Air Tanzania inahudumia vituo vya kikanda na kimataifa ambavyo ni Entebbe huko Uganda, Nairobi Kenya, Bujumbura huko Burundi, Hahaya huko Komoro, Lubumbashi huko DRC Congo, Ndola na Lusaka huko Zambia, Harare huko Zimbabwe, na pia tunaenda safari zetu huko Mumbai India na Guangzhou huko China. Ndugu wanahabari, ujio wa ndege hii ya kisasa masafa ya kati aina ya Boeing 737-9 Max kutaiwezesha Air Tanzania kuongeza vituo vya Pemba ambako mimi nami natoka, nashukuru Air Tanzania kwa hilo, Tanga, Mafia Nachingwea na Musoma kwa mtandao wa safari za ndani. Pia itaongeza miruko ya safari za usiku kwa viwanja vya ndege ambavyo vina taa pamoja na kuanzisha safari za usiku katika viwanja vya ndege vya Dodoma na Songea ambavyo miradi ya ufungaji wa taa kwa viwanja vya ndege hiyo imekamilika. Na kesho Mungu akitujalia, kwa mara ya kwanza tunaenda kuanzisha safari ya usiku kwenda Dodoma. Pia Air Tanzania itaendelea na safari zake au miruko yake ya Mumbai, miruko yake ya kimataifa ambayo itakwenda Mumbai huko India, Guangzhou huko China. Pia itaanzisha safari mpya za Kinshasa, Goma, Muscat na Lagos huko Nigeria. Ndugu wanahabari, sambamba na uimarishaji wa kampuni ya ndege ya Tanzania, tangu mwaka 2016 serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa ndege zinazonunuliwa zinakuwa na wataalamu wa ndani wa kuzihudumia ili kupunguza gharama za kutumia wataalamu wa nje hasa marubani na wahandisi wa ndege. Hatua hizo ni pamoja na kukijengea uwezo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, ambayo namuona mtaalamu yuko hapo, kwa kukijengea majengo, ununuzi wa mitambo ya vifaa vya kufundishia, ununuzi wa ndege za mafunzo na kuweka miundombinu wezeshi kwa ajili ya kutoa kozi za muda mfupi, kozi za muda mrefu wa uhandisi wa matengenezo ya ndege, yani degree and diploma, kozi ya kutoa mafunzo ya hudumu wa ndege au ndani wa ndege, yani cabin crews, na uendeshaji wa safari za ndege pamoja na ndaki ya chuo cha urubani, yani flight crews. Hadi sasa chuo kinatoa mafunzo ya uhandisi wa matengenezo ya ndege, uendeshaji wa safari za ndege pamoja na uhudumu wa ndani ya ndege kwa udhibiti wa TCAA. Vile vile chuo kinatoa mafunzo ya airfares na ticketing, airport operations, fundamentals, air marketing pamoja na airline customer services kwa udhibiti wa IATA. Ndugu wanahabari, mwaka 2021 serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan iliwezesha NIT kuingia mkataba wa ununuzi wa ndege mbili ndogo za mafunzo ya urubani aina Cessna 172 zinazotumia injini moja kila ndege kutoka kampuni ya Textron Aviation Incorporated ya Marekani. Ndege hizo ziliwasili nchini mwezi Januari mwaka huu zikiwa zimevunjwa, ambapo kwa sasa zimekamilika kuundwa na ziko tayari kuzinduliwa kwa ajili ya kuanza kutoa rasmi mafunzo ya rubani. Ndege zile ukileta hapa, hasa ndege ndogo, unazileta kwenye vipande vidogo vidogo, na kwa disassembled kule unazileta hapa, unaziassemble, unaziunganisha, halafu unapata hiyo ndege. Ndege hizo kila moja ina uwezo wa kubeba watu wanne ikijumuisha rubani, na zinatumia mfumo wa kisasa wa uendeshaji, yani glass cockpit, ambao unamwezesha rubani kuratibu taarifa kiurahisi na hivyo kuongeza umakini na usalama wakati wa urushaji wa ndege hizo. Ndugu wanahabari, ndege hizo zitatumiwa na NIT, chuo chetu cha usafirishaji, kutoa mafunzo ya rubani kwa daraja la awali, yani PPL, ambayo yatachukua miezi 6, na daraja la kibiashara CPL ambayo itachukua miezi 12 kwa gharama ndogo ikilinganishwa na gharama za mafunzo hayo nje ya nchi, ambayo kwa wastani yanagharimu mwanafunzi mmoja kwa kozi zote mbili takriban shilingi za Kitanzania milioni 300. Milioni 300 kama unataka kumsomesha rubani unatumia pesa hizo. Lakini kwa kuja ndege ndogo hizi sasa bei itashuka sana. Kwa kuwa ndege moja inaweza kutumia kufundisha wastani wanafunzi watano, chuo kitakuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi 10 kwa wakati mmoja, sababu ni ndege mbili, itaweza kudahili wanafunzi 10 kwa wakati mmoja. Ndugu wanahabari, katika kuongeza ufanisi wa mafunzo ya rubani, mwezi Juni mwaka huu serikali ya awamu ya sita imewezesha NIT kuingia mkataba wa ununuzi wa ndege moja mafunzo yenye injini mbili za Beechcraft Baron G58 kutoka kampuni ya Textron Aviation ya Marekani. Tayari tumeshafunga mkataba kwa ajili ya ndege nyingine ambayo sasa ina injini mbili. Hizi tunazozizindua kesho zitakuwa na injini moja moja, lakini hii kubwa ambayo washaika mkataba NIT itakuwa na injini mbili. Ndege hiyo inatarajiwa kuwasili katika robo ya tatu wa mwaka wa fedha 24/25. Kuwasili kwa ndege hii kutawezesha wahitimu wa kozi ya CPL, yaani wale wanaofanya kozi ya Commercial Pilot License, kufanya mafunzo ya Multi-Engine Class Rating na Multi-Engine Instrument Rating, hivyo kukizi vigezo vya kuingia kwenye ajira. Ndege hiyo itafungua sana ajira kwa sababu itakuwa na uwezo wa kuwasaidia marubani wetu ambao watapata uzoefu mkubwa, halafu wataweza kuingia kwenye ajira kwa urahisi. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwa na usimamizi wa karibu kwa ndege, mitambo na vifaa vilivyonunuliwa na serikali kwa kuhakikisha kuwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa kulingana na mpango wa biashara wa shirika letu la ndege, yani ATCL, na mpango wa chuo chetu cha usafirishaji, yani NIT, kuhusu utoaji wa mafunzo ya rubani na uhandisi wa ndege hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, hizo ndio meseji muhimu nilizowaletea leo kwamba kesho ninawaalika nyote tufike pale. Sasa sijajua saa ngapi, lakini wataalamu wanatuambia saa ngapi. Tufike pale kwa ajili ya kupokea ndege yetu ya kisasa ya masafa ya kati Boeing 737 Max-9 Max ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 181. Hii ni ndege ya kisasa na ina uwezo mkubwa. Pili, kesho vile vile tutakuwa na shughuli ya kuwakabidhi hao ndege zao mbili kwa ajili ya kuwafundishia vijana wetu ambao kwa kiasi kikubwa sasa itapunguza gharama za kufundisha marubani. Rubani mmoja leo ukimtaka apate mpaka kufikia commercial pilot license Unatumia takriban shilingi za Kitanzania milioni 300 kwa rubani mmoja tu. Ukichukua rubani 10 maana yake bilioni 3 naiweka pale. Ndugu zangu, huu ndio ujumbe niliowaletea, naamini na nyinyi mtaupeleka ipasavyo ili Watanzania wajue kwamba shirika lao la ndege kila siku linakuwa na linafanya kazi nzuri. Airport duniani kila baada ya dakika 5 kuna ndege. Dar es Salaam pale unaweza kaa saa mzima hujaona ndege. Kwa mtu tu wa kawaida unaona kwamba ile anga halijajaa. Na kawaida inaweza kwa kila dakika 5 kuna ndege. Once kama una vifaa kama alivyosema mtaalamu, hakuna shida, hakuna shida, ndege zinaingia na zinatoka. Na leo katika Tanzania airport ambayo iko busy sio Dar es Salaam, Zanzibar. Airport iliyoko busy Tanzania sio Dar es Salaam, Zanzibar. Zanzibar miruko ni mingi kuliko Dar es Salaam na yenyewe haijajaa. Kwa vile haya ni maneno tu watu wanazungumza huko, anga la Dar es Salaam limejaa, si sahihi. Hayo ni maneno ambayo sio sahihi. Anga la Dar es Salaam liko wazi. Ukenda Dubai pale every dakika, of course wana runway 2 3, kuna ndege. Kwa hivyo naamini na hivyo ndio ilivyo kwamba anga la Dar es Salaam halijajaa. Biashara ya ndege tofauti na biashara nyingine. Serikali imewekeza kwenye shirika la ndege kuangalia sekta nyingi, kuangalia tu sekta ya usafirishaji. Sekta muhimu ambayo inaisukuma ama shirika la ndege inaifanya sekta hiyo ikue, ambayo na hiyo sekta ni muhimu sana kwenye uchumi wa nchi yetu, sekta ya utalii. Bahati nzuri kama nyote mnajua, Royal Tour imeleta mambo mengi na utalii wa Tanzania umebadilika. Zamani Zanzibar kulikuwa na utalii wa beach, alafu huku bara kulikuwa na utalii wa mbuga. Sasa mtalii wengi wanaokuja nchini kwetu wanafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaangalia beach, anafanya mambo yake Zanzibar, akitoka anakwenda Serengeti ama anaenda Ngorongoro. Utampelekaje mtalii huyo Ngorongoro au Serengeti ama Arusha kama huna shirika la ndege? Sasa hapa ndio unaona hasa nafasi ya shirika la ndege. Sasa ukiangalia ufanisi wa shirika la ndege, huangalii tu ufanisi wa shirika la ndege pase, unaangalia ufanisi wa ndege kwenye sekta nyingi, kwa mfano kwenye utalii, usafirishaji wa mboga mboga na mambo mengi kwa mpigo. Sana naamini shirika la ndege linafanya vizuri na litaendelea kufanya vizuri. Tunalotakiwa tuendelee kuliimarisha na tuangalie masoko vizuri, then itakuwepo. Ukisema leo mashirika yo mengi ya ndege duniani haya make much profit, isipokuwa yanafanya service kwa huduma nyingine, kukuza utalii, kukuza hicho sijui biashara, inachangia hivyo. Service bado na itaendelea kwa hivyo, kwa sababu moja tu, demand ya watu tulionao, watu tunaohudumia sasa tofauti na mimi. Watu hawa tulionao, vijana wadogo .com hawa wanahitaji huduma kama kuliko ya leo ilikuwa ipatikane jana. Mimi ukiniambia leo mzee naweza kusema ah, bwana hivi, lakini hawa wanataka kusikia mambo ya leo leo. Anataka ndege ikidelay sasa hivi umeshampa taarifa tokea juzi. Hivi ndio inavyotakiwa. Sasa hili tunalijua changamoto, kwa sababu ndege inaweza kuchelewa, lakini jinsi gani unavyomweleza mteja wako, hiyo ni muhimu. Hasa wateja hawa wao kwenye WhatsApp au kwenye Twitter wanataka instant information. Sio tu kwenye shirika la ndege, kwenye mashirika yote sasa hivi customer service ni jambo muhimu sana. Naamini ya Tanzania tunajua tunalo hilo changamoto, tunaenda nalo. Kukuja kwa ndege nyingine kutapunguza hasa delays kama alivyosema mtaalamu. Lakini jambo la muhimu nafikiri Air Tanzania, na tumeelekeza sana, waende wakasiliane na wateja wao. Tanzania watu wengi wanaipenda Air Tanzania. Let's be honest. Wanaipenda Tanzania na wanataka wasafiri na Air Tanzania. Lakini na sisi tuliopo zamana lazima tukatoe huduma mzuri. Ndege inaweza kudelay, lakini jinsi gani unavyomfahamisha mteja wako ndio muhimu. Ukimpa message ndege inadelay masaa 7, unampa message saa 12 jioni, sio sahihi. Sio sahihi, lazima tukubali. Na naamini kuna room ya kufanya hiyo huduma hiyo kuendelea. Kwa hivyo naamini bado Air Tanzania lazima tujitahidi. Kwa upande wa serikali tunaleta ndege za kisasa, tunaamini hizi delay zitapungua, lakini kwa upande wetu sisi waendeshaji wa Air Tanzania inabidi tuongeze juhudi hasa katika Kuwahudumia wateja wetu. Umeelewa kaka? Siku hizi watu hawataki kwenda kuqueue pale kuanza kufanya registration, kufanya nini, mnasema ku check in. Mtu anataka kwenda electronic, akifika anagusa passport yake anaondoka. Lakini ya Tanzania bado. So kuna nafasi kubwa sana kwenye shirika letu la ndege ku improve services. Umeelewa kaka? Naamini tunakwenda huko sasa. Tunaingiza ndege, tunajipanga zaidi, lazima tuende huko. Sasa mtu akija pale ama ana check in akiwa nyumbani. Mimi niko nyumbani kwangu nasafiri saa 5, sasa hivi nimesha check in. Nikifika pale na kwenda kwenye security checking, alafu naingia, lakini sendi tena kwenye counter. Na hivyo ndio watu wanavyofanya. Air Tanzania nalijua, inabidi wafunguke waende mbele zaidi. Tuko katika learning curve. Hili shirika lilikuwa limekufa miaka mingi. Miaka mingi sana, nyie mnajua. Tumeanza process ya kulifanya lianze kufanya kazi 2016. 2016, leo 2023. Akali miaka 7. Ni kidogo sana kwa shirika la ndege la Air Tanzania au shirika lolote kufanya maajabu. Lakini vijana wetu, watu wetu wanahitaji kila siku, wanahitaji mambo mapya, sio bwana? Na sisi tuelewe kwamba huyu na huyu ndio tunatoa huduma, hutoe huduma kwa mbarao. Kategori ya mbarao wanaopanda ndege ni ndogo sana, lakini wataalamu hawa, nyinyi vijana wa miaka 20, 30, 40 ndio mwenye hela, na nyinyi ndio mnapanda ndege. Kwa vile lazima tuwape huduma inayokwendana na wakati wenu, na nyinyi mkiondoka itakuja generation nyingine itademand mambo makubwa zaidi. Kwa vile naamini, nakubali hiyo changamoto, lakini tumejipanga, naamini tutafanya vizuri zaidi.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Haifundishwi kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.